Wakati huu ambao Simba iko kwenye kilele cha mafanikio ya klabu yao nzima, ikiwemo upande wa Simba Queens, lakini Simba ya wakubwa kwa maana ya Simba Sports Club ambao wamefanikiwa kuweza kutoa ubingwa VPL, lakini pia kwenye ligi ya wanawake mabingwa kule ni Simba Queens na wamekabidhiwa kombe lao siku mbili zilizopita, naweza nikasema hivyo. Hii ni mara baada pia kuchukua muda kadiri ambavyo walikuwa wakisubiri kuweza kukabidhiwa kombe lao hilo ambalo walilitoa kunako ligi hiyo iliyokuwa na ushindani wa kiasi chake. Na mara baada pia ya kukabidhiwa ubingwa huo, iliambatana pia na zawadi ya kupewa kwa kocha wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club ambaye alistaafu karibia miaka 4 iliyopita, huku pia akiwa na mafanikio makubwa ndani ya klabu hiyo kwa kipindi ambacho alikuwa akiichezea klabu ya Simba Sports Club. Mara baada ya kumaliza vizuri na kutoa ubingwa, alikabidhiwa ama amepewa zawadi ya gari Musa Hassan Mgosi, naye pia ameshukuru hilo, lakini akitoa ahadi kwamba ni lini akabidhiwe gari hilo, kwa maana apewe lini zawadi hiyo ya Simba ambayo waliweza kumpa uongozi wa Simba. Kocha mkuu wa timu ya Simba Queens Musa Hassan Mgosi amethibitisha kupewa zawadi ya gari na uongozi wa klabu hiyo mara baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake nchini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mgosi alishukuru Simba huku pia akiomba zawadi hiyo ya gari akabidhiwe siku ambayo timu yake ama timu yao ya wanaume watapewa kombe lao katika mchezo wa VPL. Asante Simba kwa zawadi ya gari ya, ila makabidhiano naomba yawe siku ile ya mechi ya VPL, timu ikiwa inapewa kombe lao. Itasaidia sana wachezaji kuiga maadili ya kutumikia Simba kwa nidhamu na uadilifu, aliandika Musa Hassan Mgosi. Mgosi pia aliwashukuru TFF na benchi la ufundi Twiga Stars kwa kufanikiwa mchezo wao wa juzi, timu yake ya Simba Queens kujipima na kuangalia nini waweze kukiongeza. Tuna michuano ya kimataifa na matokeo sio kitu kikubwa kwetu, kwani naamini kwa ukanda wetu wa CECAFA ngazi ya club hakuna timu bora ya taifa kama tuliocheza nayo juzi. Hivyo naomba tupate kucheza naye mechi nyingine zaidi tutakapokuwa na nafasi, kwani lengo ni kujenga Simba Queens na Twiga Stars, kwani wote tuna majukumu ya kitaifa, aliandika Musa Hassan Mgosi na kuweka bayana barabara kukabidhiwa bonge moja la mgari kwa kiasi kikubwa, na unaweza kusema hivyo gari ambayo inaonekana kwa kiasi kikubwa ni zawadi kutokana na kile alichokifanya ama pongezi kwa kile ambacho aliweza kukifanikisha kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake hapa nchini Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa pia hili kwake niseme ni moja kati ya vitu vikubwa ama achievement kubwa ambayo aliweza kuifanya, na kwa kiasi kikubwa pia kuona ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi, na hii ni ama huu ubingwa wao kwa mara nyingine tena, kwa maana walishawahi kutoa ubingwa huo, na hivyo pia ukitazamia utakuwa unafahamu vizuri ni kitu gani ambacho wanakuwa na kizungumzia kuenenda na kile ambacho wenyewe pia wamekuwa wakikifanya moja kwa moja kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu, yapo mengi ambayo yanazungumzwa kwa maana ligi ya wanawake, lakini pia kumbuka watacheza michuano ya CECAFA ambayo pia imeahirishwa, ilitakiwa kuanza tarehe 18 nadhani, na mwisho wa siku pia haijawa hivyo ama haiko hivyo tena, na hivyo baadhi ya mambo pia kila kitu kinakwenda katika nyakati ambazo ama katika wakati ambao umeweza kupangiliwa. Lakini kubwa zaidi ukitazamia unaiona timu ya wanawake ya Simba kwa maana Simba Queens wenyewe kwa kiasi kikubwa wako vizuri na kila kitu kinakwenda sawa kadiri ya maandalizi, na wamerejeshwa manyumbani kwa maana ya kuendelea na mambo mengine. Lakini kocha Musa Hassan Mgosi, kocha wa Simba Musa Hassan Mgosi alitolea ufafanuzi taarifa za mchezaji Victoria ambaye pia alionekana kwenye kikosi cha timu hiyo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Twiga Stars ambao umechezwa malizika kwa Simba Queens kukubali kichapo cha bao 2-1. Mgosi amesema kwamba mchezaji huyo hajasajiliwa na klabu ya Simba Queens kama inavyoelezwa na baadhi ya wadau wa soka, kwani mchezaji bado ni mwanafunzi na amerudi hapa nyumbani kutoka nchini Marekani kwa ajili ya likizo. Amesema kwamba Watanzania wanapaswa kufahamu mchezaji huyo ni Mtanzania ambaye anasoma Marekani na kwa sasa yuko kwenye klabu hiyo mara baada ya wazazi wake kuomba uongozi ili aweze kufanya mazoezi kwenye timu ambayo yeye pia anaipenda. Kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi akiweka bayana kuhusiana na taarifa hizo hapo awali kuonekana kama walimsajili na mengine mbali mbali, lakini ikumbukwe kwamba Musa Hassan Mgosi mwenyewe mafanikio makubwa aliyoipatia klabu hiyo ni kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wake, na katika maandalizi pia yeye mwenyewe anaeleza kwamba kila kitu kiko sawa na hakuna ambacho kwa kiasi kikubwa kimekaa tofauti. Yote kwa yote, kila kitu kwa upande wa kile ambacho kinaendelea kuelezwa ni kwamba yeye mwenyewe anaridhika sana na maandalizi ambayo yamefanywa mpaka hivi sasa, na hivyo hana wasiwasi wowote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa upande huo na kwa upande wake kwa ujumla, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwake yeye ni nzuri. Pia yeye ndo head coach kwa upande wa Simba Queens, na tunaweza kuambia hongera pia za kutosha coach Musa Hassan Mgosi kwa kutoa kwanza ubingwa, lakini pia kwa zawadi ambayo amepewa, ambako amesema asante Simba Sports Club kwa zawadi ya gari, ila makabidhiano naomba yawe siku ya mechi ya Simba Sports Club, wakabidhiwe kombe, wakiwa wanakabidhiwa kombe la VPL. Itasaidia wachezaji kuiga maadili ya kuitumikia Simba kwa nidhamu na uadilifu. Pia nichukue fursa hii niwashukuru TFF na benchi zima la Twiga Stars kwa uongozi wa Simba kuweza kufanikisha mechi hiyo ambayo waliweza kucheza Simba Queens na kupata mechi ya kujipima na kuingia katika kile ambacho yeye anaamini inaweza kuwa nzuri zaidi kwake. Maoni ya baadhi ya wadau ambao hawa pia ni mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe pia wameweza kuweka maoni yao bayana kuhusiana na kile ambacho wanakitazamia mara baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo. Lakini huyu anaitwa Profesa Msukuma anasema unastahili kuwa mafanikio haya kaka. Happy Deco Simba anasema hongera mkuu. Isamba TZ anamtania naomba lifti. Simba Empire anasema hongera sana super coach. Amina Simba anasema umestahili coach. Caroline Paul amesema hongera sana. Lakini Fatuma Abubakar anasema hongera. Watu wengine pia wanaendelea kumpongeza na kuonesha ile furaha yao kwa kile ambacho ameweza kuifanyia Simba Queens. The Finest Sep anasema hongera, congratulations bro, keep it up. Ramadan mwanaharakati anasema pongezi nyingi kwako legend. Huyu ni legend of course wa Simba Sports Club, na unaweza ukaeleza kila kitu kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi na mengine mbalimbali, na kile ambacho kinaendelea kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yanaweza kuwa katika mwendelezo mzima. Lakini kubwa zaidi, hongera pia Simba kwa kutoa ubingwa, yeye mwenyewe kwa sehemu ya mafanikio hayo Simba Queens, na ni kocha kijana ambaye kwa kiasi kikubwa pia unaweza kuendelea kuyazungumzia mafanikio makubwa ambayo ameendelea kuyapokea na kuyapata popote pale ambako rekodi na kila kitu kimekuwa kikichukua nafasi kwa kiasi kikubwa zaidi. Mtazamo wako ni upi wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja? Maoni yako ni yapi kwa kile ambacho wewe binafsi pia unaendelea kutazamia, ukitazama zawadi ambayo amepewa Musa Hassan Mgosi, lakini pia mafanikio ambayo ameweza kuyapata akiwa na Simba Queens akifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya wanawake hapa nchini Tanzania, na unaweza ukasema ni mafanikio makubwa pia, na kwa namna ambavyo labda waliwekea mafanikio yao wamefanikiwa kuweza kureach kwenye kile ambacho walikuwa kikitazamia moja kwa moja. Karibu